Kulia kwangu kule ni katibu mkuu wetu wa chama, ndugu yetu Martha Raphael Chiomba. Ninayezungumza wengi mnanifahamu, naitwa Edward Simbei, ni mkuu wa idara ya uenezi na mahusiano, na mzungumzaji mkuu wa kile ambacho tumewaitia leo ni mwenyekiti wetu wa chama wa taifa. Ndugu mwenyekiti, karibu sana.
Habari za mchana.
Salama.
Tumewaomba tuzungumze nanyi na kupitia kwenu kufikisha ujumbe wetu kwa Tanzania na dunia kuhusu janga hili la kidunia tulilonalo, na sisi Tanzania ni sehemu ya dunia, sio kisiwa. Na janga hili ambalo lilitamkwa tangu mwaka jana kwamba ni janga la kidunia linalosababishwa na virusi vya korona, hali ilivyo sasa na hasa hapa kwetu Tanzania, na ukizingatia misimamo yetu ya NCCR Mageuzi ambayo tulishawahi kuitoa, na leo tumeomba kupitia kwenu tuweze tukasisitiza au tukachangia zaidi namna gani ya kuweza kuokoa uhai wa Watanzania. Kwa hivyo nawashukuruni kwa kufika na karibuni sana. Ndugu Watanzania wenzetu, uumbaji mara kwa mara unatukumbusha kupitia majanga kwamba sisi ni kitu kimoja. Ugonjwa wa virusi vya korona 19, yaani uviko 19, unatukumbusha tena na tena sisi ni kitu kimoja. Uviko 19 hauna ubaguzi eti fulani ni kutoka familia gani, jamii gani, nchi gani, bara gani, jinsia gani, rika gani au dini gani. Ndugu wa Tanzania wenzetu, takwimu zinatuonyesha kidunia mpaka sasa zaidi ya watu milioni 107 wameambukizwa virusi vya korona na waliofariki dunia ni zaidi ya watu milioni 2.3. Narudi hapo. Na waliofariki dunia ni zaidi ya watu milioni 2.3. Tunatoa pole kwa wale wote waliofiwa na ndugu, jamaa na marafiki kwa sababu ya ugonjwa huu. Aidha, tunawatakia uponyaji wa haraka wagonjwa wote. Kwa namna ya kipekee, tunawatia moyo wataalamu wote wa sekta ya afya kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kuokoa uhai wa Watanzania na ndugu zetu duniani. Ndugu Watanzania wenzetu, tangu Shirika la Afya Duniani, yaani WHO, lilipotangaza mwezi Machi mwaka 2020 kwamba uviko 19 ni janga la kidunia, sisi NCCR Mageuzi, hii ni mara yetu ya tano kutoa mchango wetu wa kulinda uhai wa Watanzania wenzetu. Hii ni katika kutekeleza itikadi yetu ya utu, na tutaendelea, hatutachoka, kwani Tanzania ni yetu sote. Katika janga lolote, taharuki lazima iwepo. Ndiyo maana wataalamu wameweka utaratibu wa kisayansi wa kuzuia taharuki wakati huo. Utaratibu uliokubalika kijamii unailazimu mamlaka husika kutoa taarifa sahihi. Narudia, utaratibu uliokubalika kijamii unailazimu mamlaka husika kutoa taarifa sahihi. Kwa dunia ya leo, dunia kijiji, lazima taarifa hiyo iwe taarifa shirikishi na yenye mbinu zifuatazo. Mbinu ya kwanza, mbinu ya kulitambua janga lenyewe. Mbili, mbinu ya kujikinga na janga lenyewe. Na tatu, mbinu za kupambana na janga lenyewe. Ndugu wa Tanzania wenzetu, ili hizi mbinu ziweze kutumika, lazima kuwepo na moja, mipango shirikishi; mbili, uratibu shirikishi; tatu, utekelezaji shirikishi; na nne, usimamizi shirikishi. Ndugu wa Tanzania wenzetu, hali iliyopo inaonyesha kwamba kuaminiana kumekosekana kijamii, kiimani, kisiasa na hasa kisayansi jinsi ya kusimamia janga hili. Ninarudia, hali iliyopo inaonyesha kwamba kuaminiana kumekosekana kijamii, kiimani, kisiasa na hasa kisayansi jinsi ya kusimamia janga hili. Badala yake, hofu ndiyo inayotawala. Kwa mfano, ndugu anapokufa kwa ghafla nyumbani, familia inafanyaje wakati huu wa maambukizi ya korona? Mikusanyiko isiyo ya lazima au iliyo ya lazima ni ipi na ukubwa wake ni upi? Kuvaa barakoa ni kinga au ni taharuki? Huduma ya kwanza kwa mtu aliyeugua ghafla inafanyikaje? Huduma za kiroho kwa wagonjwa mahututi zinafanyikaje? Umbali kati ya abiria kwenye vyombo vya usafiri unazingatiwaje? Tukitaja kwa uchache. Ndugu wa Tanzania wenzetu, uhai ni mali yako mwenyewe uliopewa na Mwenyezi Mungu, hivyo una wajibu wa kuulinda. Ukilinda uhai wako, umelinda uhai wa ndugu yako. Narudia, uhai ni mali yako mwenyewe uliopewa na Mwenyezi Mungu, hivyo una wajibu wa kuulinda. Ukilinda uhai wako, umelinda uhai wa ndugu yako. Ndugu wa Tanzania wenzetu, rai yetu ni serikali kuratibu janga hili kitaaluma. Narudia, rai yetu ni serikali kuratibu janga hili kitaaluma. Tumeshuhudia wenye mamlaka ndani ya serikali na wengine wanataaluma wanatoa taarifa kinzani. Wengine wanasema korona haipo. Hapo hapo wengine wanasema jifukuze, piga nyungu, wengine korona ipo. Wengine wanatoa taarifa na za namna ya kujikinga na tahadhari ya ugonjwa huu. Wengine wanasema huna mamlaka ya kutoa taarifa ya namna hii. Wengine wanasema ugonjwa upo kidogo, wengine wanasema haupo kabisa. Wengine wanasema kuvaa barakoa ni hiari ya mtu. Wengine wanasema hairuhusiwi. Kwa hivyo ziko taarifa, na wengine ni wanataaluma, lakini sio wote ni wataalamu. Kuna tofauti ya kuwa mtaalamu na mwanataaluma. Unaweza Ukawa na utaalamu usiutumie kwenye taaluma inavyostahili. Na ndio sababu tumesema serikali, rai yetu kwa serikali itumie, narudia, ndio maana nisema hapa rai yetu ni serikali kuratibu janga hili kitaaluma, sio kitaalamu, kitaaluma. Kwa sababu kwenye taaluma ya majanga, na hili ni janga, na nimebahatika kwamba mimi ni mtaalamu wa majanga, janga linapotokea kitaaluma inabidi kuwa na taarifa sahihi na mnaziratibu pamoja na nishirikishi. Sasa mamlaka inayohusika inaongoza namna ya kulitambua lile janga, kuweka tahadhari ya lile janga, yani kujikinga, kinga ni bora kuliko tiba, na namna ya kupambana na lile janga, yani kulitawala janga lenyewe. Tanzania ni sehemu ya dunia, sisi sio kisiwa. Hizi taarifa sio tu kwamba zinatoa uhai wa Watanzania leo kama zinavyotoa uhai wa mataifa mengine duniani. Kuaminika duniani. Tanzania tunahitaji dunia kuliko dunia inavyohitaji Tanzania. Kuaminika. Sisi Tanzania tumesaini mikataba mbalimbali, tumesaini itifaki mbalimbali. Tumesaini itifaki za Afrika Mashariki, tumesaini itifaki za SADC, tumesaini itifaki za African Union, tumesaini itifaki za kidunia. Na itifaki zote tulizozisaini, tumesaini itifaki na mashirika mbalimbali makubwa duniani. Kwa mfano, tumesaini itifaki na shirika la afya duniani. Tumesaini na ndio maana unakuta mataifa makubwa kama Marekani hivi karibu kila mwaka wanatoa zaidi ya dola milioni 750 kwenye mambo kupitia USAID, kwenye masuala kwa mfano ya kupambana na virusi vya ukimwi, kwenye mambo ya vifua vikuu, kwenye masuala ya kifua kikuu, kwenye namna ya kupambana na malaria. Ni itifaki mbalimbali tulizosaini kidunia. Sasa tusipoziheshimu sisi wa Tanzania, sio kwamba tu heshima yetu inaondoka duniani, hata namna ya sisi kushiriki kuweza kupata taarifa sahihi. Na unajua taarifa ndio bidhaa adimu kuliko, ndio bidhaa inayouzika kuliko bidhaa nyingine yote duniani leo hii. Sasa je, kiuchumi athari yake ni ipi? Sisi utalii unatuingizia 25% ya mapato ya fedha za kigeni. Kwa hivyo ni kwamba kwa lugha nyingine unaambiwa watalii wasije Tanzania. Athari yake ni kubwa sana. Unaambiwa leo hii ukitaka kupima ugonjwa huu, mimi James nataka kwenda kupima ugonjwa huu, urasimu uliopo, ukienda hospitali nyingine kubwa kubwa kama Aga Khan au IST kule Masaki, gharama yake wengine ni dola 160. Watanzania wangapi dola 160? Wengine ni shilingi 360,000 na uapply online. Ukitaka kwenda huku kwenye hospitali nyingine za serikali lazima daktari mwenyewe ndio aombe, kama amekususpect, kama ameona kwamba wewe kweli umeathirika. Kwa hivyo kuna urasimu mkubwa. Sasa watalii wakija hapa wanapimaje afya zao? Tumewekeza namna gani ya kutosha kwenye hili? Ndio sababu nimesema taaluma, hili jambo tuliratibu kitaaluma. Na wataalamu wa sekta ya afya wakishaliratibu, na tuwape nafasi hiyo waliratibu jambo hili. Wakishaliratibu jambo hili, wanatupa takwimu zilizo sahihi. Sisi wanasiasa na wengine na wenye mamlaka, basi tunazisemea na tunalisimamia hili jambo kwa pamoja, badala ya huyu anatoa taarifa hii, huyu anatoa taarifa hii, huyu anatoa taarifa, huna mamlaka, ni taarifa yako binafsi, huku hapana. Alafu tumeona hata kwa watoto wetu wa shule hawana. Tumeona watoto wengine wanafundishwa namna ya kufukiza au namna ya kupiga nyungu. Ni sawa, ni utamaduni wetu, hatukatai. Kwenye vita unaweza ukatumia kila aina ya silaha, lakini wanafundishwa kwenye mazingira gani? Umewakusanya hapo, then na wao wakapractice hivyo nyumbani kwao, wakafanya hivyo nyumbani kwao. Kwa hivyo hili ni jambo jamani, naomba chonde chonde, kwa nia njema kabisa kabisa. Na mimi najisikia vibaya sana kweli kutoka sakafu ya moyo wangu, kwa sababu mimi nina taaluma hii. Heri ulijue usilijue jambo kuliko kulijua jambo likoje. Heri usijue athari ikoje kwenye vita. Yani if you are being sincere to yourself, yani ukilijua jambo kwa undani wake halafu uone linatendeka inavyopaswa, Watu wanapoteza maisha, inauma sana. Mimi jamaa zangu tu, marafiki zangu, ndugu zangu wa karibu ambao wamepoteza maisha kwa kushindwa kupumua, vifo vya ghafla, wanafika zaidi ya 13 kuanzia tarehe 12 ya mwezi uliopita, chini ya mwezi mmoja. Yaani unasikia hivi, hata leo asubuhi nikitoka hapa kuna misiba mingine imetokea. Na unasikia hata viongozi wengine wa serikali wanasema mimi sitaki kusikia kwamba mtu amekufa kwa ghafla. Hivi uhai ni mali ya nani? Hata leo hii kiongozi wa serikali akifa lazima ashirikiane na familia. Familia kwanza. Uhai ni wako, uhai sio mali ya serikali. Uhai sio mali ya mtu yeyote. Uhai ni mali yako, ni haki yako, ni haki yako uliopewa na Mwenyezi Mungu wako. Sasa uweze ukasema kwamba uhai ni mali ya serikali. Leo hii tumeshuhudia watu wengine wanawaambia ndio hata barakoa. Unaweza ukavaa barakoa wenzako wakakunyanya, wakazua taharuki kwamba wewe ni mgonjwa. Kwa hivyo hata kuvaa barakoa yenyewe inaonekana kwamba watu wananyanyapaana kwa kuvaa barakoa. Kwa hivyo kuna na kwenye vita yoyote usiporatibu jambo vizuri, kukawa na migongano, kukawa na vurugu, huwezi ukashinda hiyo vita. Huwezi ukashinda hiyo vita. Sasa tunachoomba sisi, let us accept the reality and deal with it bila kunyoshiana vidole, kugombana. Tuko vitani, tuongoze hivi vita vizuri. Narudia tena, kuteleza sio kuanguka. Tusimame, tushirikishane, tuongoze hili jambo vizuri. La sivyo, nisingependa kuongea hasi. Mwenyezi Mungu akilinde kinywa changu.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.